Yes, fadha tafadhali mashkula ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu Data Sports no bla bla. Kipaza hewani ni Data Sports no bla bla. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwenye hili jahazi kubwa kweli kweli. Niko na watu wawili ambao ni mafundi kwenye mpira wa miguu. Si mafundi tu, ni watu ambao wanaojua kweli kweli mpira. Usikalili mpira bwana una njia zake, na hawa ndio watu ambao wanajua njia za mpira na mengi kuhusiana na mpira wa miguu. Niko na Master Plan, lakini huku niko na friji bovu. Ni shughuli kweli kweli. Watoto wa mjini wanakuambia ni kivumbi. Master Plan, uko vizuri?
Bana, niko vizuri kweli kweli na nimefurahi kukuona.
Ndio. Na mimi mwenyewe nimefurahi sana kukuona bwana. Nasikia Master Plan, Master Plan.
Maana mara ya mwisho nilikuona sehemu fulani, ila tuendelee.
Sasa hizo plan leo nazitaka mimi. Bwana, ni kweli. Bwana Master Plan, kabla hujazungumza David Pascal, mimi nataka tuwatazame Yanga.
Yes.
Yanga Afrika bwana, Waarabu wanasema mafi shughuli.
Yeah.
Shughuli yao imeisha pale. Wanasema shughuli ya Yanga imekwisha. Ukipita mtaani kila mtu anaongea lake. Kuna wengine wanasema Yanga hawajatolea macho ya mashindano. Kuna wengine wanasema Yanga wameogopa Simba. Hasa kidogo wale wa upande wa pili wanasema wametukimbia. Lakini kuna wengine wanasema ni mchezo tu. Una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Yanga walichanga vibaya karata zao, ndio maana wamefungwa. Kwako uko upande gani na kwa nini?
Mimi nadhani wote makundi hayo matatu yote yako sahihi, kwa sababu ni kile mtu anachokiona na akakitafsiri akaona hiki ndo sahihi, mimi kuamini.
Yeah.
Sio, unanielewa? Kama kuna mtu anaamini kuwa Young Africans ametolewa kwa sababu amemkimbia Simba, ni hisia zake zinamwambia yuko hivyo, sio?
Yeah, so doctor, yes.
Kama kuna mtu anaona kuwa Young Africans hawakutolea michuano hii macho, ni hisia zake zinamwambia hivyo. Lakini kama mtu anaamini kuwa ni mpira wa miguu umeweza kuamua Young Africans kutolewa, kama ambavyo mpira wa miguu unaweza ukaamua Blackpool kumfunga Manchester City, inaweza ikawa hivyo pia, na yeye yuko sahihi. Lakini napokuja mpira wa Tanzania, mpira wa Afrika ni mpira ambao huwa inawezekana kuna muda unatabirika sana, lakini kuna muda ambao hautabiriki sana kutokana na vile ambavyo unaendeshwa. Young Africans walichokipata kwenye Mapinduzi Cup, mimi naamini wamevuna walichokuwa wamekipanda kwenye Mapinduzi Cup. Ukiondoa mechi ya kwanza ambayo Young Africans walicheza vizuri na kushinda bao 5, mechi zilizofuatia Young Africans hawajacheza vizuri. Inawezekana mwalimu Gamondi alijiamini sana na kuona kuwa ukubwa wa kikosi alichonacho, ukubwa wa wachezaji ambao yuko nao, anaweza akawabadilisha na wakampa matokeo kwenye mechi ya aina yote ile, kitu ambacho mwisho wa siku kimekuja kumprove wrong kwamba quality always inahitajika kuamua mechi. Na kingine ambacho naweza kuzungumzia Young Africans, kifundi mwalimu inawezekana akawa amefanikiwa kwa sababu amejaribu kuangalia kundi kubwa la wachezaji ambao wako nao. Je, wachezaji vijana, ikitokea upepo umepita kwenye kikosi changu cha kwanza, nina pull up gani ambayo anaenda kuchukua kwenye kikosi cha vijana waje kunisaidia?
Pili, yes.
Inawezekana akawa amefanikiwa. Lakini tukirejea kwenye mpira wa Kitanzania, Young Africans wanapoenda kwenye tournament ya aina yoyote ile, wanahitaji kwenda kuchukua kikombe.
Yeah.
Kwa hiyo hapo tunakuja kumwangalia kwa mwalimu amefail. Yes, alienda na wachezaji ambao walikuwa na uwezo wa kuchukua kikombe, ndio, kwa sababu unapokwenda na mtu kama Max, unapokwenda mtu kama Clement Mzize, unapokwenda kuna Joyce Lomalisa, Skudu, Mkude, unazungumza Mauya, Kibabage, unazungumza Kibwana Shomari.
Clement Mzize, tunawaona wakina Skudu Makudubela, kina Romalisa, kina Jonas Gerard Mkude, yes, kina Kibabage, kina Miquissone.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao wote ni material ya ligi kuu. Ligi kuu soka Tanzania bara, ligi kuu ambayo tunazungumza ni ya 5 barani Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo kama una wachezaji, umeenda na wachezaji zaidi ya 12, 13 ambao ni ligi kuu material, unaenda kushindania ubingwa. Kwa hiyo kilichotokea ni yeye kushindwa kukitumia kikosi chake ili aweze kupata kila ambacho sasa kitanzania watu wangekuwa na kihitaji kukipata. Lakini kama kiufundi yeye alikuwa na nia kwenda kutazama hilo, anaweza kawa amefaulu, lakini kiuhalisia kwa timu kubwa kama Young Africans tutamtazama kuwa amefeli, kwa sababu ni kikombe cha pili msimu huu tokeo umeanza anaenda kukipoteza na ameshatoka.
Okay.
Amepoteza ngao dhidi ya Simba, ameshatoka ndani ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tayari katika vikombe vinne vya Tanzania ambavyo timu za Tanzania zinapata, hasa timu kama Yanga na timu zingine zinapata kushindania, yeye viwili ashavipoteza.
Okay.
Amebakiza FA, amebakiza ligi kuu ambayo bado mbio ni ndefu. Hatujui nini kitatokea. Hatujui itapofika mwezi wa 4 wa pili Young Africans Kile kikosi anachokiamini watakuwa kwenye shape gani. Kwa hiyo ni bora ukachukue kilichoko mbele mapema ili uhesabu kwamba nimechukua Mapinduzi msimu 2023-24 na weka kabatini. Sasa nitafute ligi, nitafute FA. Mwisho wa siku ikifika mwezi wa 5 wa 6 unapiga mahesabu, nimechukua Mapinduzi, nimekosa FA, nimechukua ligi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunahitaji kuona mwalimu mkubwa na timu kubwa kama Young Africans inaweza kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans wameferi kwa sababu hawajaweza kupata kila ambacho wana deserve. Tungeona wangeenda wakafungwa na Simba, wakafungwa na Azam, watu wasingekuwa na hizo maswali mingi ambazo wanajiuliza.
Ndio.
Lakini kwangu mimi nabaki kuwa ni mpira umeamua, lakini kwa mwalimu nadhani kikosi chake hajaweza kujibeba ili kuweza kuwapatia wananchi kile wanachokihitaji.
Ndio, tumalizie Yanga mdebwedo kwako wewe.
Mdebwedo, timu yote ile inaweza kuwa mdebwedo.
Kwa upande wako wameshaloa Zanzibar kule mafi shughuli, wanarejea Tanzania bara, wamekuwa mdebwedo. Maana mengi yanazungumzwa.
Hapana. Hapana, sio mdebwedo. Dakika 90 zimeamua quality, ubora. Tumeona mbinu zimeweza kuamua kwa APR kile ambacho ameweza kukifanya. Kwa hiyo hakuna namna utakuwa mdebwedo kwa sababu umezidiwa mbinu. Ndio maana hata kuna siku Real Madrid anakuwa mdebwedo.
Sawa, kuna siku pia Real Madrid wanakuwa mdebwedo, ni maneno ya master plan, na umepata pia kusikia plani zake ameziweka sawa hapa. Kila timu kwanza inahitaji kikombe, hususan Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo kila mashindano wanaoshiriki lengo la kwanza ni kwenda kukichukua kile kikombe, na ndio maana wanakubaliana, wanasema sasa hapa tunapeleka timu. Kwa kuongezea tu, unapopeleka timu imesafirishwa, kumbuka kuna kambi kule, kuna maradhi na vitu kadha wa kadha ambao pia nafanya wachezaji waendelee kupambana vizuri kweli kweli. Kwa hiyo ili yote hayo uyaendeshe vizuri, lazima uhakikishe kwamba tunachokifata tuna plani nacho. Ni maneno ya master plan, mimi nimetilia nyama kidogo. Friji bovu, Yanga mdebwedo.
Of course timu iliyoondoshwa ni Mdobwedo.
Kwa nini?
Huwezi ukawa salama usiitwe majina yoyote wakati umekimbia Kizimkazi shehe.
Lakini wanasema kule Kizimkazi wao hawakwenda kupambana, wamekwenda kwenda kutesti mitambo na kuwatazama wale vijana. Je, wanaweza kuwa Young Africans original baada ya miaka miwili mitatu? Wanaweza wakasimama kina Pacome wakiwa benchi, wanaweza kusimama kina Aziz Ki wakiwa benchi, eh?
Sasa ile ndo Yanga. Sasa ile unayoona ile ndo Yanga ile.
Ile ndio Yanga, ile akina Aziz Ki.
Ehe. Unajua siku moja kocha wao aliwahi kusema kwa Yanga hii haiogopi Barcelona. Aliwahi kuongea kwenye press. Akasema, "Ai, Gamondi alikama ameweza kumlisha maneno Gamondi." Sio maneno yake haya. Gamondi kabisa. Ukitaka kuona ukipita kwenye mitandao mbalimbali ndio story ambayo inatembea kwa sasa. Gamondi alishawahi kuongea hivyo kwamba kwa Yanga hii yeye Barcelona kwake haihofii yani. Sasa jana iliyocheza ni timu gani? Si ni Yanga? Amesema kwa Yanga hii siwaogopi Barcelona wala Madrid. Alishawahi kuongea kwenye press moja na nilikuwa ni mechi ya ligi kuu.
Yeah.
Sasa kocha aliongea maneno means kwamba ana kikosi kikubwa kipana.
Lakini sio saikolojia labda ya kutisha wapinzani.
Hapana kocha, wewe ukifika kwenye hiyo level ni kwanza disrespect kabisa kwa vilabu vikubwa kama Barcelona, Real Madrid. Kocha hawezi kuongea hivyo vitu. Kocha wa mpira ambaye umekamilika, umekaa darasani, mwenye CV kubwa, hiyo ni kazi ya kina Ally Kamwe, kina Shimuibwe, kina Ahmed Ali, unaweza kuongea maneno. Lakini ukitaka kuniambia kwamba Yanga hawakuyatolea macho ya mashindano, big no, kwa sababu ukijaribu kumsikiliza afisa habari wao, hata ye mwenyewe Miguel Gamondi, ni michuano ambayo walikuwa wanaitolea macho.
Ndio.
Katika msimu ambayo michuano hii imekuwa na mvuto zaidi ni msimu huu, kwa sababu Yanga, Simba zote zilikuwa zinatamani hii michuano. Ingawa tu Young Africans baadhi ya nyota wao kweli hawapo 14 kwa sababu tofauti tofauti.
14.
Amesema amemkosa Kwasi yao, Pacome Zouzoua, lakini pia Khalidi Aucho, Aziz Ki. Hawa walikuwa ndio key player wa Yanga Afrika, no doubt. Lakini je, waliwakosa kwa sababu gani? Wachezaji walienda wapi kufanya nini? Hii ni michuano kama refresher tu, ku refresh, kuendelea kuwaweka wachezaji pamoja, lakini pia kuendelea kuongezea wachezaji ile fitness level yao na kutunza pia viwango vyao. Unajua mpira wa miguu ni tofauti kabisa na wewe. Sasa hivi unaweza kusema mimi natembea tu hapa hadi pale, naenda nakula vizuri na lala. Mchezaji ukipoteza mazoezi dakika 10 tu umepoteza kila kitu, kwa sababu utaenda kuongeza vitu vingine vya ziada ambavyo havina faida. So haya ni mashindano ambayo Yanga waliyataka. Hata msemaji wao alikaririwa before match, nitakupa ile clip utaisikiliza baadaye kwa msaada zaidi.
Au ile anasema kwamba tutawapeleka namna hii.
Amesema hivi, APR tuwapeleka msobe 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 msobe.
Namna hii, msobe msobe kama mwizi.
Zinapigwa pasi pasi kamba. Pasi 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 kamba.
Kamba.
Pasi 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 kamba.
Alizitaja kamba kama 6 7 hivi.
Kama saba. Na akasema tutawafundisha wale walioshindwa kuwafunga APR namna ya kuwafunga, wale hawawezi APR, sisi tutawaweza. Alikuwa anawakanda Simba, sio? Nikasema usinene ukamala.
Usije ukaongea sana ukamaliza, kwa sababu hao wasemaji by the way unajua ni kazi zao, wao wameajiriwa kwa ajili ya kusema, lakini kuna wakati embu zipe heshima.
Ukazungumza ukamaliza maneno.
Brother, ipe heshima dakika 90. Dakika 90 kocha ndo anapambana nazo
Na Ally Kamwe, kumbuka, ni mwalimu wa mpira wa miguu, ni mchambuzi mzuri kweli kweli yule.
sana, anajua alivyo. We huko ndio maana leo asubuhi kwenye friji bovu pale kwenye magazeti kwa tunasema huyu msikilizeni, tukaplay ya kwanza Ally Kamwe alikuwa anasema kwamba APR hawa tutawapeleka msobe msobe, pasi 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 kamba, pasi pasi, alafu tukaplay tukasema huyu sasa ni Ali Shabani, huyu sio Ally Kamwe, huyu ni Ali Shabani huyu. Lakini tukaplay Ally Kamwe sasa mara baada ya mechi kuisha, alhamdulillah Mungu ametunyima hili tulilopata sijui nini. Akaanza yule sasa ndo Ally Kamwe.
Na kuna neno lilirudiwa zaidi ya mara 10, kwa neno moja hivi Ally Kamwe limetrend sana.
Yuko
Kama mara 10 hivi kwa lina.
Sasa wewe niambie Ally Kamwe alivyonyong'onyea leo, alikuwa hataki ya mashindano? Walikuwa wanataka mashindano.
Yes.
Sema tu ni kauli.
Amesema mwakani watajipanga.
Of course, yes, kama ameshasema mwakani wanajipanga, maana mashindano alikuwa anataka. Ni kauli ya mkosaji, lakini pia ni kauli ya kuwafariji mashabiki wao ili wasitoke mchezoni.
Ndio.
Unajua Yanga wana mashindano mengi, bado hawajafuzu hatua ya robo finali, so wana ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. So ukiwa demoralize mashabiki zako, ina maana wanashuka katika ile ari waliokuwa nayo ya kuja uwanjani na vitu kama hivyo. So ya kazi anayofanya ni sawa. Ally Kamwe mimi namkubali kwa hichi anachokifanya. Lakini Young Africans inaonyesha how hawana kikosi kipana. Hiyo ndio ichukue kutoka kwangu.
Okay.
Kikosi kipana ni pale ambapo anakosekana mtu mmoja, lakini still hiyo timu bado inakupa matokeo. Ndio maana unajaribu kuangalia wale Singida wameenda full nondo, full mkoko. Singida amempiga APR goli 3 ambapo Simba na Yanga wameshindwa. Ni mbinu tu zimeapplied, watu wakafanikiwa, ukaingia kwenye mfumo ukaja ukapigwa. Kwani yule Crispin Ngushi si alifunga magoli mawili mechi ya kwanza kabisa?
Yeah.
Ngushi huyo si aliwaka? Haya, wachezaji kibao tu wa Young Africans kina Dennis Nkane si waliwaka mechi za kwanza.
Yeah.
Ni kwamba kocha, kuna wakati mimi nasemaga siku zote kocha wa Young Africans kuna kitu huwa sometime kinamkwamisha yeye. Mfano kwa mechi kama ile ya jana, ukijaribu kuangalia kuna baadhi ya wachezaji walipaswa kuingia mapema sana. Aliwaweka watoto wale wa Yanga B wale under 20. Wengi, labda 4 5 wanacheza, lakini nje bado walikuwa na wachezaji wazuri kama kina Crispin Ngushi, na yule Ngushi ndio mchezaji pekee ambaye alikuwa na work rate kubwa sana kwa upande wa Yanga. Amekaa benchi muda mrefu sana. Clement Mzize ameshapoteana, lakini bado alikuwa anaendelea kumtumia. Hajakuwa na impact katika hii michuano ya Mapinduzi Clement Mzize. Unaona Shehan Ibrahim alivyocheleweshwa, lakini impact yake dakika chache aliyoingia Shehan Ibrahim, yale mashuti aliyokuwa anapiga na ile alikuwa anapiga kwa ajili ya alikuwa na yale mashuti, unajua master plan, yale mashuti unapiga kwa sababu gani?
Alikuwa anawavuruga.
Muda umeenda, lakini pia una pressure kubwa kwamba yeye mwenyewe si hajui muda, lakini anaona huko nje ana mashabiki wana hype muda, kwa hiyo anapiga mashuti ambayo hayana accuracy. Lakini angekuwa ameingia mchezoni muda mrefu, it means kwamba katika mashuti 5 aliyopiga matatu angeenda, walau hata mawili angepotea, lakini mashuti yake mengi alikuwa anapiga anaenda nje, ila ni mashuti mawe kweli kweli. Kwa hiyo ni selection ya kikosi. Kuna wakati kocha pia anaamini labda watapata goli kwa wakati fulani, lakini APR walikuwa physique. Na hii kama watu wengine hawajazungumza, mimi ngoja niseme. Unajua APR wale sawa walifungwa na Singida, hawajapoteza ubora wao. Wale jamaa na wameanza kurudi kwenye ligi sasa kule kwao. Na wale ndio dominance kwa muda mrefu pia. Na ukijaribu kuangalia alivyoingia Adel Zrane, mabadiliko ni makubwa sana katika eneo la fitness level.
Fitness, okay.
Wakati wachezaji wanaingia, niliona aliwapangia zile koni za kuruka kabla ya kwenda kipindi cha kwanza. Anawahamasisha, ana upendo wa dhati kwa wachezaji wake, ana enjoy kuwatazama. Goli likifungwa anashangilia nao. Yaani yule jamaa ile kazi amezaliwa nayo, na ndio maana kila siku mashabiki wa Simba wanamlilia. Yule jamaa amewaimarisha wachezaji. Wakati Shibobo anaingia, alikuwa naye nje, alikuwa ana train naye, anampa ile mazoezi kabisa naye. Hivi ameingia Shibobo anapigiwa pasi, watu akajua labda atatoa pasi na yeye akafunga goli.
Hivi wakati uko Simba na Shibobo alikuwepo, walifanya kazi Simba eh?
Yes. Fanya kazi na Shibobo. Na Shibobo alifanya kazi kubwa sana Simba, ingawa tu alichukua muda mfupi hawakumuelewa akaondoka. Yule jamaa ni noma.
Akaondoka. Ndio.
Adel Zrane ni noma, amebadilisha ile timu imekuwa na weke na msimu huu. Leo Simba anacheza na leo Simba anacheza.
Yeah. Azam pia wanacheza, yes.
Azam na Singida wanacheza pia. Simba mimi namuona tayari nusu, kwa sababu ingawa lazima uheshimu mpinzani, lakini mpinzani unaokutana nayo sio rahisi sana. Unajua Simba ili kombe ameliangalia. Unajua kwenye ligi huko anaona kabisa kuna ubabe, utabe ni mwingi. Huku kama huku na anaona patamu. Na pia Simba ameweka nguvu, ndio maana ameweka visit Zanzibar kwenye jezi zile, ameapa heshima ya mashindano. Kwa hiyo lazima anataka kufika mbali.
Ndio.
Sasa je, kati ya Azam na Singida leo atakayefika nusu finali Haya, tunamwangalia Simba. Simba mimi namuona anaenda, mimi nasema tu ikitokea huko mbele baridi, lakini namuona kabisa Simba yule pale nusu finali. Simba anakutana na APR mara nyingine, wewe unafikiria shughuli itakuwaje? Au anakutana labda na Alese na Azam na Singida, shughuli itakuwaje?
Shughuli yake
Mimi APR namuona finali kwangu. APR mimi labda huyo aseme, mimi kwangu namuona APR finali.
Finali unamwona nani? Tumalizie hapa Master Plan.
Namuona APR, lakini pia naweza nikaona Simba kwa sababu Simba wameonyesha kitu cha tofauti kwenye hii michuano. Mechi ya kwanza walicheza na hawakucheza vizuri, lakini walishinda bao 3. Walipokuja kukutana na Singida waliamka, walijua ni mechi kubwa. Walionyesha sura ya tofauti. Walipokucheza na APR walionyesha sura ya tofauti, walipambana. Walichokosa ni kufunga mabao, lakini pia kumekuwa na ushindani kati ya Simba na APR kwa muda mrefu, ambao hata kama timu moja haiko bora huwa wanasumbuana.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaiweka pembeni. Kwa hiyo nategemea na kuwa Simba akikutana na Singida tena au Azam, ambapo anajua inawezekana mchezo wake wa kwanza anaporejea kwenye ligi anaweza kukutana na Azam. Kwa hiyo kuna kitu ambacho naona Simba anahitaji kuthibitisha kupitia ukubwa wake, lakini pia Benchika anaamini kuwa anao uwezo wa kuwatumia hawa wachezaji walionao kuweza kupatia Simba mafanikio kwenye hii tournament. Kwa hiyo mimi naamini Simba watapatana na challenge kubwa na timu ambayo naona imefaidika zaidi kwa sababu imekutana na upinzani mkubwa zaidi kwenye hii michuano tokea mechi ya kwanza mpaka mechi ambayo unaona wanaenda kucheza finali, watakuwa wanapitia kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo naamini watakuwa wananufaika zaidi, lakini ikitokea kama sio Simba basi Azam na APR.
Ndio. Bana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana basi.
Ndio. Bana Friji Bovu amemaliza hivyo, lakini pia Master Plan amemaliza hivyo, na mimi sina la ziada. Nyuma kamera yuko Brian James. Kuna tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi. Hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.